All the way kutoka 255, yani TZ, ni kwamba tunavyozungumza hivi sasa ni kama dakika 40 hivi zimepita toka Alikiba aweze kuachia official video ya ngoma yake ambayo before aliweza kuachia official audio akiwa amemshirikisha Mayorkun, na tunafahamu kwamba ni moja kati ya ngoma ambayo pia imetake headline sana, na tunafahamu kwamba Alikiba aliweza kuongea kwenye interview zake mbalimbali akasema sasa hivi anafanya back to back. Sasa recently tukiachana na official audio, sasa mjomba amekuja na kuachia official video. Labda tu tuichambue video hiyo kwa ufupi kwa dakika kadhaa ili tufahamu kwamba Alikiba amefanya kitu gani, amekuja na kitu gani kipya bwana. Video inaanza kabisa Alikiba akiwa amemshikilia bibie fulani hivi akiwa amevaa koti fulani kama jeupe hivi, wanaenda kwenye bustani na kuna shangwe fulani hivi, Alikiba anatulia chini na bibie anacheka, maselfie ya kutosha, vitu kama hivyo. Lakini pia baadaye kuna kama binti fulani hivi anatokea ama kuna sister fulani anatokea kwa pembeni, wakati Alikiba anaongea na mpenzi wake yule, na kama anamuonyesha staili fulani kwamba kuna mtu anakuita kule. Sasa Alikiba anageuka anakuta kwamba kuna mshikaji fulani hivi ambaye ana jealous. Lakini baadaye tena yule dada anakwenda kupiga selfie na Alikiba, mara kuna mchizi naye anakuja anamchukua na vitu vinaenda kama hivyo. Kwa hiyo ni jealous kama ngoma inavyosema hivyo. Lakini baadaye ngoma inahamia klabu, watu wanacheza kamari pale, Alikiba yuko na Mayorkun, watu wanacheza karata pale, kamari nini. Mayorkun anaonekana kumsogeza sana Alikiba, maisha yanaendelea, vitu kama hivyo. Maisha yanaendelea vizuri, watu wanafurahi na vitu vinahamia tena club tena nyingine, watu wanapari watu wanapari kama kawaida. Lakini pia tukiangalia verse ya Mayorkun kama alivyotembea kule kule kwenye audio hajaribu sana, kwa sababu ngoma inaanzia kama club hivi, alafu anagombana na mpenzi wake hivi, anamwambia kwa nini unaniletea jealous 1 2 3 nini. Dada anaonekana kuwa hafurahishwi na vitu ambavyo Mayorkun anavifanya, lakini Mayorkun anaelekea sehemu fulani hivi kwenye counter pale, anaagiza kinywaji na vitu kama hivyo, anamtuliza mpenzi wake amwelewe, anamwambia hebu tulia bibie bwana, tumetoka kitambo, alafu mbona unaleta jealous. Lakini kitu ambacho nimegundua idea tofauti kwenye video hii ni kwamba Alikiba ameamua kufanya vitu ambavyo havijawahi kufanyika, vishafanyika, lakini amevifanya kwa tofauti kidogo, kwa sababu idea ilianza wakiwa katika garden fulani, alafu ngoma ikaja kuishia huku club. Lakini pia ukiangalia ni idea tofauti kwa sababu yani nashindwa hata kuzungumza kwa sababu yani ni vitu vya tofauti ambavyo Alikiba amevifanya of course. Na huu ni uchambuzi tu kidogo kwa maoni yangu mimi ama kwa maono yangu mimi kwamba ni kitu cha tofauti of course, naweza nikasema kitu kama hicho. Kwa hiyo kama hujatazama ngoma hii ni vyema zaidi ukapitia kwenye YouTube account ya Alikiba na ukaweza kuiangalia Jealous official video akiwa amemshirikisha Mayorkun kutoka na Nigeria, kitu kama hicho, inawezekana Nigeria pale ya. Kwa hiyo kama hujaiona ngoma hiyo, na ni ngoma kali sana. Ngoma pia inakuja kuishia kwenye gari, na tunafahamu kwamba cover ambayo ilitoka kwenye official audio ya ngoma hii ndio sehemu ambayo ngoma inaenda kumalizikia. Kwa hiyo just wewe nenda kwenye YouTube account ya Alikiba na enjoy ngoma hiyo. Yes, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo na kubagusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification. Dakika za mwisho wakaweza kumuelewa Alikiba Mayorkun na ngoma inaisha hivyo. Sina la ziada, nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Kwa heri.